Kwa ndani kuna shimo, lakini mimi shimo kweli nilikuwa nishaliona kabla. Kwa hiyo kwa pale wakasema kwamba ugonjwa huu Tanzania hakuna daktari ambaye anaweza akatibia. Labda huko nje. Sasa huko nje yani
Matumaini yangu ni mzima wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025. Mbele yako ni mwanadada ambaye alikutwa ama alipatwa na matatizo mara tu baada ya kujifungua mtoto wake. Siku zote wanasema hujafa hujaumbika. Basi ndio hayo ambayo yameweza kumkuta, na siku zote wanasema matatizo yakitokea, basi watu pekee ambao yanawakumba ni wanadamu, na wanadamu ndio sisi. Tupige naye story na uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinamsumbua kama mwanamama au kama mzazi wa mtoto huyo. Dada, uko poa?
niko poa.
Hongera kwa ujasiri, lakini pia nikupe pole kwa uvumilivu wako kwa kuvumilia yote haya.
Asante, nashukuru.
Kwa mara ya kwanza unahisi tatizo limekukuta, ulifikiria nini kwenye kichwa chako?
Yani niliogopa, yani kama binadamu niliogopa, nikajua yani ndo nimekosa mtoto, lakini kadri siku zinavyokwenda nikawa napata matumaini kwa sababu namuona mtoto yupo, kila siku anaamka yupo, yuko sawa.
Ana muda gani sasa hivi tokea uwe naye mpaka sasa ana muda gani?
Miezi 5.
Okay. Kuna mtu pengine anaweza kawa anashindwa kuelewa, labda kwa ugonjwa unaweza ukatutajia hata kwa uchache mtu aweze kufahamu.
Kwanza baada ya kujifungua nilifika tu vizuri miezi 9 na nilijifungua salama mtoto wa kiume, na nilijifungulia Mafinga hospitali kule ya wilaya. Kwa hiyo baada ya kujifungua pale sikujua chochote kama mtoto ana shida yoyote ile. Alikuwa tu yuko sawa, lakini kwa nilivyojifungua alilia kama kawaida. Baada ya hapo mtoto akawa kama amechoka sana. Kwa hiyo usiku alilala, maana nilijifungua kama saa 7 za usiku. Akalala tu, mimi mwenyewe nikawa nipo naye, kila nikitaka kumnyonyesha yule mtoto akasema amechoka. Kwa hiyo nikawa nimemwacha, akaja kunyonya kesho yake mchana. Lakini sio kunyonya, ni kila ukisema namnyonyesha mtoto hawezi kuvuta chuchu. Sasa tukawa tunajiuliza ni nini, kwa nini mtoto hawezi kunyonya? Yaani anatamani kunyonya, unaona kabisa anataka kunyonya lakini hawezi, yani kama hana nguvu ya kuvuta ile chuchu.
Natamani kufahamu, lakini pia mtazamaji wangu anatamani pia afahamu, labda madaktari hawakuwa na wasiwasi ama shaka na mtoto wako baada tu ya kumuona vile ambavyo ulikuwa umejifungua?
Hakujua pia, hakujua chochote. Kwa sababu baada ya kujifungua pale nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, ndo nikaanza kuona hizo dalili. Kesho yake asubuhi, maana nijifungua usiku, kesho yake asubuhi tukaomba, tukaruhusiwa, ndo tukaenda kugundua nyumbani kwamba huyu mtoto mbona kama hawezi kunyonya. Lakini pale pale hakujua kama mtoto amezaliwa ana changamoto yoyote. Kwa hiyo tulipofika
Kwa I mean, changamoto haikujulikana kwa siku hiyo, ilijulikana siku za usoni, siku za mbele, si ndio?
baada ya kufika nyumbani kama siku ya pili hivi ya tatu, ndo tukawa tunaona mtoto yani kila unapotaka kumnyonyesha hawezi kunyonya. Wakasema kwamba huenda ikawa udata. Sasa mimi mwenyewe wakati namnyonyesha, wakati namnyonyesha vile akilia namwangalia, yani ni kama namuona huku kwa kwenye koo mbona kama kuna uwazi hivi, kile cha kumezea mate hakipo. Nikawa namwambia dada yangu aliyekuja kuniuguza, namwambia mbona mtoto kama hana kile cha kumezea? Akasema wewe acha ujinga, angekuwa hana cha kumezea angemezaje maziwa? Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya tunakamua, nakamua mimi maziwa yangu namnyosha na kijiko.
Okay. Ulifanya hivyo kwa muda gani? Kwa kukamua maziwa yako na kumnywesha na kijiko, ulifanya hivyo kwa muda gani?
Tulikamua maziwa kama wiki moja hivi. Baada ya hapo akasema kwamba tusubiri kitovu tukitoke, halafu tu nini twende wapi hospitali ya mkoa mjini. Tukaangalie shida ni nini. Basi baada ya kwenda naye pale tukaenda kitengo kile cha unyonyeshaji.
Wenyewe ndio wakaenda kugundua mtoto kwamba ana ugonjwa unaitwa Pierre Robin Syndrome.
Pierre Robin Syndrome. Ni mtafsirie, kuna mwingine anaweza kawa haelewi unamaanisha ugonjwa gani, yani kwa vile kwa kuona, mtafsirie mtu ambaye anakutazama sahihi.
Hayo ni kasoro za kimaumbile ambazo binadamu wanakuwa wamezaliwa nazo, zinakuwa ni mtiririko wa changamoto zaidi ya moja. Kwa mfano wale wanaozaliwa mdomo sungura, kwamba tatizo labda linakuwa linaonekana zaidi ya moja. Kwa hiyo mtoto wangu maumbile yakawa yameonekana tu kwa nje kwenye mdomo, ambao ndio sisi tuliona kama mdomo wake wa juu kidogo mrefu, wa chini kidogo mfupi. Kwa hiyo tukawa hatujajua. Alafu kama kidevu kinakuwa kama kidogo, yani kwa wakati ule alikuwa hana kidevu, bora sasa hivi hivi anavyoendelea kukua kinaonekana.
Kwa tafsiri hiyo, baada ya hapo ndo walikushauri kwamba inabidi ufanye matibabu hayo ambayo pengine mpaka sasa unayasubiri.
Hapana, kwa sababu hii tatizo kitanzania hapa yani ni alipo. Alipo. Yani wakati wametuambia kwamba mtoto kazaliwa hivyo, hakutuambia kwamba labda kuna zaidi ya kitu kingine. Wakasema kama kuna kingine mtaona wenyewe, lakini walivyomkagua wakasema mtoto hana, kwa ndani kuna shimo, lakini mimi shimo kweli nilikuwa nishaliona kabla. Kwa hiyo kwa pale wakasema kwamba ugonjwa huu Tanzania hakuna daktari ambaye anaweza akatibia, labda huko nje. Sasa huko nje yani ni napo ni jambo gumu sana yani.
Pole sana. So kitu rahisi, lakini pia mtu anapokupa taarifa kama hizo design fulani kama zinakatisha moyo hivi. Amekwambia inabidi matibabu yakafanyike nje. Ulihisi wamemkatia tamaa mwanao au ulihisi kitu gani?
Hata hakuniambia pia kumpeleka nje. Waliniambia tu kama mtoto ataumwa kichwa amtibie kichwa, kama mtoto ataumwa tumbo atatibiwa tumbo, akiumwa homa yani hivyo atibiwe tu anachoumwa, lakini mtoto tayari kazaliwa mtoto yupo katika changamoto hiyo.
Kwa tafsiri hiyo maana yake walimuweka kwenye kundi kwamba ni mlemavu kama walemavu wengine.
Sasa kweli nikakaa nimekata tamaa, nikalia sana ndugu zangu, tukalia pamoja. Lakini mama akanipigia simu akaniambia kwamba huku kanisani kwa huku kwetu Pawaga wametangaza kwamba wanakuja wazungu kutoka Italy, madaktari wa watoto. Kwa hiyo nirudi kutoka Iringa mjini ili nije nionane na hao madaktari. Ilikuwa mwezi wa 7 huo ndo nijifungua tarehe 21. Kwa nikawa nimerudi hapa, nikaenda kweli pale kwa padri wetu pale ni mzungu. Nikawa nimeenda kumuuliza kama kweli kuna madaktari wanakuja, akaniambia kweli wanakuja, niende tarehe 29 ya mwezi huo wa 7. Basi nikaenda pale, kweli wakawa wamekuja wale madaktari, wakamwangalia mtoto, alikuwa amezaliwa na kilo 2.5. Baada ya kukaa kama wiki vile akawa amepungua kilo 2 zikawa kamili, anarudi nyuma kwa sababu hawezi kunyonya na mkamlia tu.
Yes, hawezi kula.
Hawezi kula, kwa hiyo hapati maziwa ya kutosha. Akawa amerudi nyuma kilo. Kwa hiyo walivyomuona mtoto alikuwa amechoka sana. Wakasema huyu mtoto hana maisha marefu kutokana na ambavyo anaonekana anachoka sana. Kwa hiyo inabidi twende haraka Ikonda wakamwekee mipira.
Mtazamaji, okay, tunaendelea. Mtazamaji, nawishi ni kufunue kichwa au nikuelekeze kidogo uweze kupata. Mpaka sasa hivi mtoto ana miezi 5 na mpaka sasa matibabu yake hayajakamilika. Kitu pekee ambacho kinakwamisha ni gharama au pesa ambayo inahitajika ni kubwa kulingana na mazingira ambayo mama wa mtoto yupo. Kwa hiyo ni vingi utaenda kuvielewa, lakini pia namba yake ya simu tutaweka hapo chini ili uweze kufanya lolote ambalo unahisi unaliweza, lakini pia hata maombi kwa mtoto huyu yanaweza kasaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa sababu zake maalum kwa ajili ya kuwa mtoto fulani baadaye. Yes, so ukawa umeenda Ikonda kwa tafsiri hiyo Njombe.
Ndio, nikaenda hospitali ya Ikonda pale nikapokelewa. Kweli usiku ule ule wakawa wamemwekea mtoto mpira. Wakati huo tukawa tumenunua maziwa ya kopo yale ya Lactogen stage 1. Ndio tukawa tunampitishia puani mtoto. Amekunywa yale maziwa, na tulipofika tu pale akasema afadhali mmefika kwa sababu kuna madaktari watakuja wiki 2 zijazo kutoka Italy, wengine tena. Watakuja wale pale wanahusika na mambo ya koo, pua Na kinywa kwa ujumla. Kwa hiyo watakuja wamwangalie mtoto. Kweli tukakaa pale wiki 2. Tukawasubiria, wakafika. Wakaja wakamwangalia mtoto, kweli wakawa wameona lile shimo. Wakati huo wakawa wamehitaji mtoto apime kila kitu, mwili mzima apimwe mpaka CT scan ya kichwa ninayo pia. Kwa hiyo wakawa wamemwangalia, wameangalia shimo lilivyokaa.
Ndio.
Baada ya hapo wakaniambia kwamba mtoto kwa wakati huo alikuwa na kilo 3. Kwa sababu zile wiki 2 akawa kidogo ameongezeka. Sasa alikuwa na kilo 2 kamili, akawa ameongezeka kilo 1 kwa sababu alikuwa anakunywa maziwa vizuri kwa mpira kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo akawa ameongezeka kilo 1. Wakasema bado haitoshi, mtoto ni mdogo na kilo zake bado pia ni chache. Moyo uko vizuri, kila kitu kiko vizuri, ila kasoro tu uzito na umri. Wakasema tunataka mtoto afike kilo 6 na awe na miezi 6 ndio ataweza kufanyia hiyo operation.
Toka wakwambie hivyo ni muda gani umepita sasa?
Kwa wakati huo ilikuwa ni mwezi wa 8. Mwezi wa 8.
Okay. Maana mpaka sasa hivi ni kama miezi ngapi kameramani? Mwezi wa 8 mpaka sasa? Miezi 8 mpaka mwezi wa 8 mpaka sasa hivi miezi mingapi imepita?
Miezi kama 4.
Okay. Ndio alikuwa na kilo 2 hizo.
Alikuwa na kilo 3.
Okay. Sasa hivi ana kilo ngapi kwa hii miezi ambayo umeweza kumtunza mwanao?
Baada ya kutoka pale kila wiki wakawa wameagiza wale madaktari, wakati wako huko kwa Italia wameshaondoka na sisi tumekuja huku tumerudi Pawaga. Wakaagiza kwamba kila wiki mtoto awe anapimwa. Kwa hiyo kila wiki mtoto anaongezeka gramu 2. Kwa mpaka sasa hivi mtoto ana kilo 5. Nimempima juzi Jumatatu. Ni juzi jana.
Yeah, I mean, sijui sasa.
Leo juma ngapi?
Ijumaa I think. Si ndio cameraman?
Basi ni Jumatatu nimempima. Ana kilo no Jumanne nimempima. Kwa sababu Jumatatu kuna vitu tulikuwa tunafanya kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo nilienda, walituambia kwamba ni milioni 5. Ndio.
Kwa tafsiri hiyo bado kilo, I mean gramu chache sana mtoto aweze kufanyiwa hivi.
Ya, anatakiwa apate kilo moja nyingine ya ziada kufika kilo 6. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo, japo tumepambana kwa kipindi chochote, maziwa. Mtoto anatumia maziwa kopo moja lile linauzwa 33,000. Alafu anatumia siku 4 tu, maziwa yanakuwa yameshaisha. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo ni maziwa. Kwa hiyo unakuta kuna wakati maziwa mtoto anamisi, namkorogea maziwa mepesi ili mradi labda kama ni usiku ifike asubuhi tuagize maziwa yatoke mjini aje huku kijijini.
Kwa tafsiri maana yake maziwa kwa ulipo sehemu hii hakuna kabisa.
Huko hamna maziwa mpaka Iringa mjini. Ndio.
Okay. Kwenye hizo kosti ambazo mliambiwa milioni 5, ulijaribu labda kufika kwenye sekta tofauti tofauti, labda kwenye serikali yako, labda I mean viongozi wako walikushauri nini au walikusapoti vipi?
Kwanza waliniambia niende kwa mkuu wa wilaya na nilienda. Mkuu wa wilaya amenipatia barua ambayo kibali chake kitaisha tarehe 17. Hatujakifanyia kazi sana kwa sababu mtoto mara nyingi anakuwa anaumwa, kwa hiyo unakuwa na changamoto ya kumuuguza zaidi mtoto, muda wa kwenda kutembea kuomba msaada anakuwa anakosa. Mtoto mara kwa mara anakuwa anachemka. Anapata shida sana kwenye kichwa, anachemka sana.
Okay. Mpaka sasa labda mmefikia wapi na unavyoona maendeleo ya mtoto, una target msaada huo akasaidiwe lini?
Yaani hata kingetokea sasa hivi mtu anisaidie kwa sababu mwezi wa pili sio mbali. Na bado tunahitaji mtoto afikishe hizo kilo. Kwa hiyo kama hawezi kula mtoto hawezi kupanda kilo. Ndio, kwa hiyo tunahitaji mtoto apande kilo ndipo tupate operation. Kwa sasa hata akitokea daktari hawezi kumsaidia chochote. Ndio.
Okay. Msaada ni wa nini unahitaji? Maanake umezungumzia maziwa, umezungumzia milioni 5, nadhani na hizo homa za mara kwa mara ambazo mtoto anazipata. Msaada upi ambao unahitaji sana kwa haraka kwa yule ambaye pengine wakati huu anakutazama, akutazame kwa jicho la tatu na ajue namna gani cha kufanya?
Kwa sasa nahitaji maziwa, na kama itatokea mtu atanikatia bima ya mtoto kwa sababu anaumwa mara kwa mara, muda mwingi tunatumia hospitali. Ningepata bima na maziwa.
Okay.
So hii milioni 5 umerecover au ni vipi? Yaani msaada wa hii milioni 5 umeshapatikana au ipo tayari hiyo budget?
Hapana, sijapata. Sijapata.
Unahisi mpaka mwezi wa pili utakuwa umepata au ni vipi?
Sijajua kwa sasa. Ila tunahitaji kama kuna mtu anaweza kunisaidia nitamshukuru sana. Ndio.
Mtazamaji wangu, mtoto ambaye tunamzungumzia sasa hivi ana miezi 5 na kitu pekee ambacho kinahitajika ni bima kama ambavyo amezungumza mama yake. Kitu cha pili ambacho kinahitajika ni maziwa, lakini pia mtoto huyo mwezi Februari, mwezi wa pili, inabidi akafanyiwe matibabu. Matibabu unaenda kufanyia wapi? Tunapenda pia kufahamu, pengine mtazamaji anatamani akufanyie vitu vyote hivyo.
Matibabu yatafanyika Ikonda. Kwa hiyo madaktari ambao wanaenda kwa nani, kwa padri pale ndo ananipa hizo taarifa zote kwamba wamesema nimpime kila wiki, wamesema kwamba watafikia kule Ikonda na watakuja mwezi wa pili. Hata juzi nilipoenda kumpima mtoto aliniambia hivyo kwamba matibabu yapo, kwa hiyo nipambane nipate hiyo hela. Yeye alichonisaidia, alinisaidia kwa kipindi cha nyuma ambacho nilikuwa nakwenda hospitali, na baadhi kuna wakati alikuwa ananisaidia maziwa. Kwa hiyo kwa sasa amesema imetosha. Amenisaidia, amenisupport sana kipindi cha nyuma hivyo mtoto wakati niko hospitali kumpima mtoto gharama zilikuwa kubwa sana.
Kusupport maana.
Alinisaidia sana. Kwa hiyo amesema kama kuna support ataitoa, lakini sio kwa 100%.
Okay. Kuna watu wengi sana wanakutazama muda huu na wanatamani kukushika mkono kwa chochote. Labda unawaomba nini na kitu gani ambacho unatamani kuambia pia?
Kama nilivyosema hapo awali, familia yangu mimi ni duni sana. Naishi na mama yangu. Mama yangu mimi haoni, hana macho haoni. Baba yetu pia yupo, ila pia anasumbuliwa na sukari, anaumwa sana. Anasumbuliwa na sukari, yuko Mbeya. Kwa hiyo hapa naishi na mama. Naishi pia na,
Kwa tafsiri hiyo, labda ukizungumza hivyo kuna mtu pia anaweza kapata maswali mengine. Ina maana wewe ndio kama mlezi wa nyumbani kwa mama, si ndio?
yani kwa 100% mimi ndo kila kitu, mimi ndo mtafutaji ambacho nitafute hela kidogo nilishi familia. Nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo hapo mwanzo, lakini baada ya kupata hii changamoto imebidi nikae sasa nyumbani nimlee mtoto, nimwangalie mtoto. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Labda kuna mtu pengine amewiwa kwa namna moja au nyingine. Kuna namba yako ya simu unaweza pia ukaitaja ili mtu kama anaweza kukutafuta ajue namna gani ya kuweza kukusaidia. Unaweza ukaitaja pia.
Ndio.
Tunaomba uhitaji msikilizaji hapo, tega sikio lako kwa makini ili uweze kuchukua namba ya mwanadada huyu au mwanamama huyu, ujue namna gani ambavyo unaweza kumsaidia. Yupo mkoani Iringa, wilaya ya Iringa vijijini. So ni mtu ambaye amekutwa na tatizo hili na tatizo hili limemkuta wakati ambao hakutarajia. Tunafahamu kwamba mtoto ni baraka na kuna wakati ambapo baraka hizo zinavyokuja na mambo yake huwezi kujipanga wala huwezi kujua. Hivyo anahitaji support au msaada kwa namna moja au nyingine, hasa msaada wa kipesa ili aweze kusurvive yeye pamoja na mwanaye. Kumbuka kwamba mwanaye anahitaji matibabu ya kiasi cha shilingi milioni 5, lakini kumbuka kwa sasa yupo na kilo 5 ambapo inabidi afikishe kilo 6 kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji huo. Hivyo anahitaji pia msaada wa maziwa ambayo yatakuwa yanamfanya aweze mtoto kukua vizuri, kwa sababu pia hawezi kunyonya maziwa ya mama. Na kuamini mtazamaji wangu, na naamini katika hili unaweza ukatia mkono wako ili tuweze kwenda sawa. Anatutajia namba yake ya simu and then unaweza kumtafuta na unaweza ukashirikiana naye chochote kwa kumfanyia chochote. Yes, itaje.
Sorry, naweza nikaiangalia maana nimesajili.
Okay, bado hujaikariri.
Ndio.
Okay, mtazamaji ngoja aiangalie alafu I mean tuweze aweze kuitaja. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia make sure unasubiri namba hiyo. Yes, anaenda kututajia namba yake ya simu ili I mean uweze kumpata kwa namna moja au nyingine. Yes, unaweza ukaitaja.
0713
0713, mtazamaji, inoti hapa.
13 73 80.
Okay, unaweza ukairudia tena.
0713 13 73 80.
Kwa mtu ambaye anataka kutumia pesa, labda jina litatoka nani?
Itatoka Betha Erasto Mng'ong'o. Ndio.
Yes. Na sisi mtazamaji utakuwa umeipata vizuri, lakini pia nitaiandika chini ya video hii hapa ili uweze kumpata kiurahisi kwa namna moja au nyingine. Binafsi nakupenda sana na nikutakie mafanikio mema mwaka 2025. Chao na bye bye.